Wema Sepetu ameendelea kuonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa mtoto wa boyfriend wake. Hapa namzungumzia mtoto wa Whozu ambaye anaitwa Lola, ambapo ameonyesha bado ana upendo naye sana na amekuwa naye karibu kwa muda mrefu, lakini pia anaonyesha ni wazi kwamba ni mtu ambaye anampenda sana Lola, na Lola sasa hivi amekwisha mzoea huyu mamdogo wake, tuseme hivyo kwa lugha nyepesi kabisa. Lakini pia imeonekana wazi Tunda na yeye ana imani kubwa kabisa na Wema Sepetu, kwa sababu pia amekuwa akimwachia mtoto wake Lola kutokana pia na mishemishe zake, yeye akiwa zake bize anamwachia Wema Sepetu. Lakini hii inakuja kutokana pia na the way Sepetu na yeye yuko na upendo wa dhati kabisa pia na Lola. Ukiacha tu kwamba Wema Sepetu anapenda sana watoto, lakini pia amekuwa anampenda sana mtoto wa boyfriend wake ambaye ni huyu hapa anaitwa Lola. Lola ambaye kimsingi na yeye ameonekana amemzoea Wema Sepetu tayari, na kimsingi kabisa pia naye anaonekana anampenda vile vile mamake mdogo. Utakumbuka kuna kipindi ambacho mamake Lola, hapa namzungumzia Tunda, alikuwa ameondoka hapa nchini Tanzania, alikuwa bize bize pia na mishemishe zake, alafu ikawa imefika siku ya birthday ya Lola ambapo Tunda akamwachia Wema Sepetu Lola, na by the way pia Wema Sepetu akamfanyia party Lola, na Lola akaenjoy na party ilifana kweli na ikaenda mbali kabisa, licha ya kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza na wanaongea kwamba huenda Wema Sepetu anayafanya haya na kufanya hivi kutokana pia na aina ya ni kutokana pia na kwamba anajibembelezesha ama pia anajiweka karibu na Whozu, lakini pia wapo ambao wanapongeza malezi ambayo pia amekuwa akimpatia Lola na upendo ambao amekuwa akimpatia Lola, na kusema kwamba hata kama angekuwa anajipendekeza lakini ingekuwa ni ngumu tu, kuna wakati ungefika yeye mwenyewe angechoka, angejiweka pembeni. Na hii inadhihirisha wazi kwamba Wema Sepetu yuko na upendo wa dhati kabisa kwa Lola, anampenda Lola na wameshibana sana. So katika maana nyingine inadhihirisha pia kwamba Whozu hana tatizo kabisa pia na Tunda, na wala Tunda hana tatizo na Whozu. So Tunda na Whozu ni kama wamekubaliana na hali ya wao kuachana, na ni ile tu kwamba mapenzi sio vita, wamepigia mstari na kuliweka sawa hili, na ndio maana pia ana uhuru wa kumwacha mtoto wake kwenda kwa Wema Sepetu. La, japo watu wengine pia wangeweza kujaji na wangeweza kuuliza kwamba imekuwa vipi na haogopi labda huenda kutokana tu labda na wivu wa kimapenzi, huenda Wema angeweza kumzuru hata huyo mtoto. Umeona, ni moja kati ya kitu ambacho pia watu nao wanajiuliza, lakini watu wengine wakasema kwamba ni kwa nini amua kumruhusu kiasi hicho pia, na kwa nini pia ameamua kujiamini, kumwamini pia Wema Sepetu. Umeona ni moja kati ya jambo ambalo pia ni moja kati ya kitu ambacho pia watu wameweza kukiongelea, lakini wapo pia ambao wameweza kuongea kwa vitu vile kama vile ambavyo pia Wema Sepetu anavipitia, na wengine wamehusisha pia kuhusiana pia na Wema Sepetu kukosa kwake mtoto, kwamba ameamua tu ahamishie mapenzi ameamua ahamishie mapenzi ya mtoto wa boyfriend wake. Kwa mfano kama kuna huyu anaitwa Fumbo John, yeye ameandika, yeye Mwenyezi Mungu utoae uzao na uzazi, na kuomba fanya jambo kwa huyu binti kwa kadri upendavyo, mwakani majira kama haya akapate mtoto wake, na yote ikawe kwa utukufu wako. Asante kwa kuwa wewe ndiye mwaminifu na utatenda kama ulivyoahidi. Kwa hiyo wapo watu wengi sana ambao pia wanamwombea Wema Sepetu aweze kupata mtoto kutokana pia na matamanio yake ambavyo yanaonekana. Inaonyesha wazi anatamani apate mtoto hata leo. Inaonyesha wazi pia wanatamani Wema Sepetu apate mtoto hata kesho. Yaani hii ni moja kati ya jambo ambalo pia lipo, na ni moja kati ya jambo ambalo pia watu wengi sana pia wamekuwa wakimwombea Wema kutokana na the way ambavyo Wema Sepetu anawapenda watoto, na licha kusema kwamba anawapenda watoto, na sasa hivi upendo alivyouhamishia kwa Lola ambaye ni mtoto wa boyfriend wake aliyezaa na mwanadada anaitwa Tunda.
Ndio hivyo watu ambao pia wameweza kuzungumza. Huyu Fumbo yeye kama ambavyo umeona pia maandishi yake hayo, ameandika kwamba Mwenyezi Mungu utoae uzao na uzazi na kuomba fanya jambo kwa huyu binti kwa kadri upendavyo, mwakani majira kama haya akapate mtoto. Umeona eh? Ndivyo ambavyo pia watu wanamuombea na wanamuombea vizuri kabisa. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Official Katotoli ameandika wamependeza sana mpaka raha, maskini Mungu amjalie na yeye wa kwake insha Allah. Umeona eh? Umeona the way ambavyo watu wanamuombea Wema Sepetu aweze kupata mtoto, kwa sababu pia hana uwezo huo na mpaka sasa hivi bado hajapata mtoto. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonesha kinawasikitisha sana pia mashabiki wengi wa Wema Sepetu, na wengi wakiwa wamemuombea na wengi wanamuombea pia Wema Sepetu na yeye aweze kupata mtoto ambaye pia atakuwa anaonekana pia ataonesha ama ataongeza furaha sana kwenye maisha yake. Utakumbuka kipindi cha nyuma kabisa Wema Sepetu ashai kuposti kwenye mitandao ya kijamii kwamba anatamani sana kupata mtoto, na ndio maana kuna kipindi akawa anashinda na mbwa na watu wengine pia wakawa wanaongea wanamwambia kwamba Wema Sepetu anampenda mbwa, si hatupati picha kama ingetokea amepata mtoto basi ujue angempenda zaidi anavyompenda huyo dogidogi ambaye ni Manunu, na watu wakawa wanamuita mama Manunu, unaona zile. So ikawa ni moja kati ya kitu ambacho bado kikawa kinamfariji na watu wengi wamekuwa wakimfariji kama hivyo ambavyo wanamuombea Wema Sepetu kwa sababu pia ya moyo wake kwa watoto na vile ambavyo anapenda watoto. Lakini amekuwa comfortable sana pia na Lola kwa sababu ya upendo wake kwa watoto. Hata Lola mwenyewe pia sasa hivi amekwisha mzoea Wema Sepetu, anacheka naye, anafurahi naye, anaenjoy anapokuwa naye. Moja kati ya jambo pia ambalo Watanzania wengi sana pia wana feel proud kwa hiki ambacho anakionyesha Wema Sepetu na upendo ambao anauonyesha Wema Sepetu kwa mtoto huyo hapa wa Whozu, ambapo amekuwa comfortable pia kuwa naye sehemu yoyote, lakini pia hata Tunda na yeye amekuwa comfortable kumwachia Wema Sepetu mtoto kwa sababu ya kile ambacho pia kinaonekana kwa Wema Sepetu kwamba hana nongwa yoyote na hawezi kuwa na nongwa yoyote kutokana na haya ambayo pia yanakuwa yametokea. Lakini kama utakuwa unakumbuka kipindi ambacho Wema Sepetu ali-introduce kwamba ana ujauzito, ilikuwa ni kipindi ambacho ameposti picha kuonesha kwamba ujauzito wake umeharibika. Alilia sana Wema Sepetu, yani alilia kwa uchungu sana kwa sababu aliamini kabisa tumaini lake basi limekwisha patikana, na kama ambavyo pia watu wengi walikuwa wanatamani ama wanavyomwombea kwamba aweze kupata mtoto na mambo mengine kaa hizo hapo. Sema ni ndoto ya kila mwanamke kuitwa mama, na wanasema kwamba ili gari liweze kuitwa gari lazima liwe lina matairi na liwe lina mafuta, lakini mwanamke ili aweze kukamilisha wanamke wake alionao ni lazima awe na mtoto. Kwa hiyo mtoto ni moja kati ya sehemu kubwa sana kwenye maisha ya mwanamke, na hayo ndiyo ambayo yamehappen kwa huyu mamake Lola, mamake mdogo Lola, ambapo pia amekuwa akishibana akimpenda na upendo umekuwa wanazidi kutaradari kati yake yeye na huyu mtoto wa boyfriend wake. Mimi naitwa Mshomari, mtoto dada, hii inaitwa Marjo.